Cha Kijani. Switch.
Kama kawa, leo ni Jumatatu, so kwenye Cha Kijani kama kawa tunapiga story leo na mwanetu S2 Kids, na anatuchana vitu kibao ambavyo tulikuwa hatuvijui kuhusiana na GIGY Money anapokuwa studio.
Yeah. Yeah.
Mara nyingi watu wengi wamekuwa wanazungumza vitu vingi sana kuhusiana na GIGY Money pale ambapo amekuwa ameanza kufanya muziki, so pengine producer anaweza akawa anamjua vizuri pale ambapo GIGY akiwa studio.
Mhm. Mm.
Ndio maana leo tukaamua tupige story na S2 Kids aweze kutuchana mawili matatu. GIGY akiwa studio ni mtu wa aina gani tofauti na ambavyo watu wanamuona huko nje, au sio?
Oh yes.
So kama kawa kwenye line tuko na S2 Kids, na kitu cha kwanza ambacho tulikuwa tunatamani kujua ni kwa mara ya kwanza unaanza kufanya kazi na GIGY Money ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza nafanya kazi na GIGY ilikuwa ni Switch na ECR. Tulianza kufanya naye kazi ilikuwa Switch. So yeah, GIGY ni mtu ambaye niseme ilikuwa poa sana kwanza session yetu, kwa sababu GIGY ni mtu ambaye ni mchangamfu. Tulikuwa ni wana before washikaji nini napiga story, lakini tulikuwa tujafanya kazi. So hata siku ya kwanza tunaanza kufanya kazi ilikuwa rahisi, kwa sababu GIGY ni mtu ambaye ana washikaji, anaishi vizuri na wanaye, anaishi yani before hata kazi tulikuwa tunaishi poa. So ilikuwa ni kitu ambacho ni rahisi hata kufanya kazi kwa sababu tulikuwa tayari tushakuwa kama familia. Yeah.
Okay. Na akiwa studio GIGY ni mtu wa aina gani?
GIGY akiwa studio ni mtu mwingine kabisa. Yaani watu wanavyoona kwamba labda GIGY akiwa mtandaoni, labda GIGY anaongea sana, labda nini, lakini akiwa studio ni mtu ambaye anasikiliza, ni mtu ambaye anapenda kitu chake, ni mtu ambaye anapenda sana kufanya kitu chake kiwe kizuri. So ni mtu ambaye yani ukiwa naye studio ni mtu ambaye anafocus sana na kitu ambacho anakifanya. So alafu pia anapenda kukutengenezea producer mazingira ambayo wewe mwenyewe unaweza ukahisi da kweli yani nafanya kitu na mtu ambaye anathamini kitu ambacho nakifanya. Yeah.
Okay. Na ugumu gani huwa unaupata kufanya kazi na GIGY tofauti na kwa wasanii wengine wengi ambao unafanya nao kazi?
Kwa mimi ugumu ambao naupata kwa hamna ugumu naupata kwa GIGY kusema kweli kufanya naye kazi, kwa sababu huwa na enjoy. Yaani nikioga GIGY akija studio huwa na enjoy. Labda tu ugumu ambao naupata kwa GIGY ni GIGY ni mtu ambaye ana vibe sana, alafu anapenda sessions za usiku ambao anakujaga usiku tunafanya kazi, kwa sababu yeye usiku nadhani ndio muda ambao anakuwa free sana. So mimi ni mtu wa kulala sana. Kwa hiyo akijaga usiku utakuta na mimi nakuwa nafanya kazi lakini nakuwa na usingizi fulani. Kwa hiyo yani hiyo ndio changamoto, lakini ni kitu kidogo tu, lakini all in all tunakuwa na vibe tunaua. Yeah.
All in all, au sio? Ikitokea yupo studio na hana mzuka, huwa inakuwaje na huwa anafanya vitu gani mpaka anakuwa sawa na session inaendelea kama kawaida?
GIGY hajawahi kuja studio hana mzuka, niseme labda wamboe. GIGY ni mtu ambaye labda yuko studio, mtu akimboa atakwambia, utamjua tu ameshaboreka au katumiwa message mbaya au kuna mtu kamboa, lakini ni mtu ambaye ana vibe, alafu ni mtu ambaye hachukui sana, yani sio mtu ana vitu, sio mtu wa kuweka vitu moyoni kwamba ndo anakunja, no. Yani ni mtu ambaye mpaka amekuja studio ana vibe, kwa kweli sijawahi ona.
Vitu gani vinakukata sana kwa GIGY akivifanya mkiwa pamoja studio?
Mi kitu ambacho kinanikata kwa GIGY akiwa studio, yani kitu ambacho kinanikata ni simu kwa kweli. GIGY pia simu jamani, yeye na simu, simu na yeye. Yani mkisha rekodi mkimaliza, mshangaa sometimes mjamaliza, yeye na simu jamani. Basi simu utakuta sometimes ndo zinamsababishia anapata kitu ana jamani huyu nini na nini, kwa hivyo. Kwa lakini mwisho wa siku ni mtu wa kushu, kwa hiyo hachukuagi time, lakini hivyo ni vitu vidogo tu.
Unajua kila mmoja anapokuwa anafanya kazi na mtu sometimes kuna momenti fulani ambazo huwaga zinabaki kwenye kumbukumbu za watu. Sinaelewa vizuri. Kwa upande wa S2 Kids nataka kujua ni momenti gani hutasahau kutoka kwa GIGY alishawahi kuifanya akiwa studio.
Moment ambayo sitaisahau kwa GIGY ni money moment nyingi kwa kweli, kwa sababu lakini kitu ambacho nakipenda kwa GIGY ni kwamba GIGY unaweza ukawa studio, bwana GIGY mimi sijala, anaweza akaja studio akaja na wali, akaja na kuku, akaja na unajua, yani analeta vitu fulani ambavyo yani ukikaa mwenyewe una feel like da jamani, anaweza akaja na vitu hivyo mkala mkafanya nini, and mwisho wa siku na hela akakulipa. So yani inakuwa ni poa, yani mtu unajisikia raha sana. Kwa hiyo hizo ni moment ambazo huwa nazimiss sana, yani unajua kuzipata ni nadra. Yeah.
GIGY mara nyingi anaonekana ni mtata sana, na ikija upande wa production anapoelekezwa jambo tunatamani kujua huwa anakuwa vipi, reaction yake inakuwaje?
GIGY anapoelekezwa kitu ni mtu ambaye anasikiliza na ni mtu ambaye anafatisha, na sio mbishi na sio mtata kabisa. Yani kabisa sio mbishi, sio mtata. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasikia na ni mtu ambaye anafuatilia vitu vyake. Kwa hiyo yani da, wakisema ni mtata, hamna, GIGY sio mtata kabisa. Yani sijaiona utata wa GIGY kwenye kuelekezwa. Na yeye ndo anapenda kuelekezwa kabisa.
Kama ambavyo umetuchana kwamba kitu ambacho kinakukata sana kwa GIGY ni kushika simu muda mwingi. Ilishawahi kutokea GIGY akiwa kwenye session studio akapokea simu ambayo ilimtoa kabisa kwenye mudi, na sofa ilikuwaje?
Ya, ishamtokea GIGY kwenye simu, amepokea simu ikamtoa mood. Ya, inatokeaga. Sio simu tu, utakuta kuna kitu Instagram kimembua, ataongea. Yaani GIGY sio mtu kukaa kimya eti kwamba ameona kitu afu no, ataongea, atasema la this huyu mtu hivi na hivi na hivi, lakini atabushi tu, tutaendelea na kazi. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho hicho ni kitu ambacho pia nakipenda kwa GIGY. Akiona kitu ataongea, sio mtu wa kuficha eti sijui nini. Yeye ni mtu wa black and white, kinyamwezi yani.
Ngoma gani ya GIGY ilikupa shida sana kuitengeneza na kwa nini?
Ngoma ambayo ilinipa shida, GIGY nimefanya naye ngoma nyingi sana, ila ni ngoma ambayo ilinipa shida nadhani ilikuwa ni ngoma na ile ngoma inaitwa nani wape, ile GIGY ni Kiki, nadhani wengi wanaijua hivyo. So ilikuwa ilinipa shida kidogo kwa sababu ilikuwa ni style mpya ya GIGY, so alikuwa hata yeye mwenyewe hajaamini kwamba nitafanya kweli kitu hiki, lakini all in all mtu ambaye anapenda kujaribu vitu vipya. Kwa hiyo tukajaribu pale na kweli wakaja kina Whozu, wakaja kina Sanja, kina Sanja Kong pale, tukakaa, tulikuwa switch ya. So kam GIGY utaimba hivi, utafanya hivi, akawa anachangia naye mawazo yake. So end of the day kakuta amepata kitu kizuri na wote hatukuamini. Alivyopiga verse ya kwanza, yani the way tulikuwa anavyoenda na anavyoenda anavyofeel, tukaona mbona kama linakuwa jambo kubwa. Yeah, mpaka tukamaliza ngoma na ngoma ikawa kubwa. Yeah.
GIGY ni mtu ambaye mara nyingi anaandikiwa sana kazi zake, na inapokuja swala zima la kuandikiwa, ushirikiano wake na waandishi wa kazi zake huwa uko vipi?
GIGY ni mtu ambaye anashirikiana sana na waandishi wake na ni mtu ambaye anafuatilia. Mstari hajaupenda atakwambia, jamani huu mstari hapana. Pia anakuwaga na mawazo yake. Unajua GIGY ni mtu fulani amekaa sexy, yani sexy, GIGY sexy. Mtu fulani hivi sexy, yani mtu ukimuona lazima uanze, huyu jamaa dem gani huyu jamaa? Unajua zile. So sometimes ukiwa unaandika nyimbo yake anapenda pia kusuggest uweke kitu fulani ambacho kitaendana na karakta yake kwa sababu yeye ni mtu fulani sexy. Kwa hiyo utakuta kuna baadhi ya maneno mengi ambayo unakuta maneno fulani ya kumfanya mwanaume kumvuta au kufanya nini, maneno fulani unajua zile anakuwaga anasema, yeah, tukipata maneno fulani hivi yale maneno fulani unajua unaelewa. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye anashirikiana pia na mwandishi. That's good. That's all I know about GIGY. D.
Sukizi ameona isiwe shida babu. Mimi kuanza kuchambwa sasa hivi Instagram staki. Anyways, that's it for today kwenye Cha Kijani. Anaitwa S2Kizzy na tumepiga naye story nyingi ambazo ametuchana kuhusiana na GIGY Money pale ambapo akiwa studio ni mtu wa aina gani. Kama utakumbuka, S2Kizzy ndio moja kati ya producers ambao wamefanya kazi nyingi na GIGY Money ambazo zimetoka pengine labda kuliko producers wengi ambao GIGY amefanya nao kazi. So for more, join us tena kesho.
You already know.
Same time.
Same place.
Cha Kijani.
Cha Kijani. Switch.